Baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbogwe mkoani Geita wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbogwe Mathias Nyololo wameonyesha kutoridhishwa na utekelezaji wa miradi inayoendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali wilayani humo.
Tayari kioo kule tena kimepondwa, jiwe kimevunjika. Lakini kingine nilichokiona pale, kuna frame ya kuingilia mlango wa kule imewekwa, frame ile ni ndogo, lakini mlango huu top, wakati wa kwenda kwenye bawaba wameunganisha na kapapi kingine ka top. Ina maana tayari mlango sasa umesha una hen unakwenda kuachia, wakati tayari haujaanza kutumika. Lakini tulipita pita hata kwenye milango hii, baadhi ya milango kwa kweli, milango hii inaonekana iliunganishwa ikiwa mibichi, kwa hiyo tayari sasa hivi imekauka, imeanza kuachia na hakuna ujanja. Ina maana lazima yake fundi abomoe milango sehemu ambayo ina changamoto arekebishe, lakini hawajatupa taarifa ya kwamba kesi hiyo imeishaishaje na baadaye kesi imeishaishaje na amerudishiwa tena mkandarasi yule yule alitucheleweshea kazi. Unajua kwamba inakujaje mtu anachezea pesa za walipa kodi ama anazoleta anaanza kutupeleka mahakamani, tunampeleka mahakamani, alafu mwisho wa siku jengo halikamiliki. Mimi mheshimiwa mwenyekiti, nimekwenda kwa jengo kama haya, nimeenda kwenye wilaya zingine waliopewa bilioni 3 point na yameshakamilika na chenchi bado wanazo kwenye bilioni 3 na sasa leo hii sisi tunakwenda kwenye bilioni 3 na lakini jengo navyoliona hili, mwenyekiti, tunakwenda hapa. Lakini kingine mimi nazidi kujiuliza, hii ni nyumba kwa kweli, nyumba kama hii mkandarasi yupo na amemrudishia yule yule nyumba, leo hii ni rosha, ina fungus imeshaanza ku crack, imeachia. Tuna nia kweli ya kuja kuijenga kweli? Jengo hili litadumu miaka mingapi? Na mkandarasi yupo. Hivi kweli kitokea leo hii mama amekuja akaangalia jengo liko na hali hii, sisi kamati ya siasa na mkuu wa wilaya mnatuweka kwenye kundi lipi?
Kwamba kadri jengo linavyoendelea kupanda juu, nondo zinaendelea kupungua. Mfano sasa jengo linakuwa lina rosheni labda tano sita, kwa kule juu inawezekana zikaweka nondo hata za milimita 6 au 10.
Hapana, hatuwezi kuweka za milimita 6 au 10.
Sasa kwa nini umesema kwamba kadri inavyopanda inapungua?
Kutokana na design ya jengo, kutokana na design yule engineer aliye design, kutokana na design ambayo ilikubalika, yaani unavyokuwa kwenye kudesign zile load, inavyokuwa inatokea load zinavyoenda ndio na nondo zinabadilika.
Basi naomba niendelee. Kiukweli Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu viongozi wote tulioko hapa, kwanza hii taarifa hatuipokei. Wanasema kwamba kuna hela iliyokuwa imebaki milioni 335, 340, 858.36 iliyobaki, lakini pesa iliyoingia haionekani hapa. Tunashindwa kujua. Lakini hapo hapo kulikuwa na kesi, huyu fundi wetu huyu mkandarasi, kama kesi ilikuwa alikuwa anadaiwa, mtu unayemdai hajakulipa, unapata milioni 300 na kitu, alafu zinakuja na 500, unamuongezea afanye kazi, uwe unamkata pole pole. Hivi sheria hapo katikati zinasemaje?
Hizi nondo zilivyo kutokana na design ya jengo ndio muonekano ni huo. Hizi za chini zinabeba mzigo, mzigo unatoka kuanzia chini. Kwa hiyo zinavyozidi kwenda, kadri unavyozidi kwenda kwenye design na load inazidi kupungua, kwa hiyo na size ya nondo inakuwa inayo inapungua.
Toe tu ufafanuzi juu ya huyo mkandarasi.
Eh.
Ni kweli alishtakiwa, lakini na kesi ilikuwa kwa mkuu wa mkoa na walikubalia, tuliingia makubaliano kwamba arejeshe fedha, fedha akarejesha, lakini wakaangalia mkataba, ukivunja mkataba huu ingetupa burden kubwa sana na tusingeweza kumaliza huu mradi. Kwa hiyo wakashauri na wameingia makubaliano kati ya ofisi ya mkuu wa nani mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa mkoa, walishirikiana kwa pamoja wanasheria wote kushauriana na mshauri nani mhandisi mshauri pamoja na huyo mkandarasi, si ndio? Wakakubaliana kwamba wakaingiza terms, ndio alikuwa anasema hapo, kaandaa tena memorandum of understanding nyingine kwa maana ya kumaliza, lakini yuko under supervision kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana hata yeye hawezi kufanya tena huo ujinga, kwa sababu atafutiwa hiyo leseni.
Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo hebu tuendelee kumpa muda, kwa sababu swala hili lilikuwa mkoani na wanalisimamia kwa ujumla. Jengo hili lina macho mengi mpaka mkoa.
Mheshimiwa DC, majibu yako ni mazuri, lakini mimi bado najiuliza kwamba kama hizi pesa bilioni 2.342,144,934.64 alikuwa ameshapokea, na inawezekana kazi iliyokuwa imefanyika kuna pesa ambayo alikuwa hajaifanyia kazi, si ndio maana yake? Katika hii pesa inaonekana imefanya kazi, lakini zingine alichukua kaweka hapa afa kakaa hewani hewani. Sasa aendelee kuchukua hii 800 huku sijui analipa madeni, na inawezekana huyu mtu ataendelea kuwa na shida mpaka mwisho wa jengo. Yaani hapa kama wanasheria wetu walimlipa hela
Akamwambia kama ulifanyiwa marekebisho fungua na ufunge. Wamefanya kufungua imeshindikana. Kwa hiyo ni majaribio tunapoagiza vitu havitekelezeki. Niombe kwenye hili kwa kweli mkuu uwe mkali, lakini chukua hatua. Asante.
Ziara hiyo iliyojumuisha wajumbe wa kamati ya siasa pamoja na wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi akiwemo mkuu wa wilaya Mbogwe Mheshimiwa Sakina Mohamed imeweza kubaini mapungufu katika miradi hiyo. Wakizungumza baada ya kuhitimisha ziara hiyo, wajumbe wa sekretarieti John Ntugwa Mbonea na Maria Mwiru wanasema
hata sisi chama hatupendezwi na kwa sababu mtu akishaharibu ukamtoa ukampeleka sehemu nyingine lazima ataenda kuharibu. Tunaendelea kuiomba serikali, mtu kama ana changamoto ashughulikiwe ndani ya eneo hilo hilo aliloharibu. Mfano leo umeona Iponye ilipokuwepo Iponye, mkuu wa wilaya ameagiza yule mganga mkuu aliyeharibu kwenye zahanati ile ya Iponye ashughulikiwe kisawasawa, kwa maana ya kwamba ulifanyika utaratibu, alipoonekana amefanya makosa pale akahamishwa akapelekwa kwenye zahanati nyingine. Kwa hiyo matarajio ni kwamba na huko anaweza akaharibu. Kwa hiyo Mheshimiwa DC ameelekeza kwamba huyu mtu hakupaswa kufanyiwa hivi, kinachotakiwa anapaswa kusimamishwa na hatua nyingine za kinidhamu ziweze kufanyaje. Kwa hiyo wanapojitokeza watu wa namna hii, watumishi wasio waadilifu washughulikiwe kutokana na sheria za utumishi zilivyo.
Tumekagua miradi ya vyoo, miradi ya shule. Tunamshukuru, nitumie fursa hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameleta fedha katika wilaya yetu ya Mbogwe. Kiukweli ameleta fedha nyingi na tumekagua baadhi ya miradi tumeiona imefanya vizuri. Nitumie fursa hii pia kuipongeza serikali kwa hatua walizofikia kama vituo vya afya, kituo cha afya cha ushirika, lakini pia kuna baadhi ya vituo vya afya havijakamilika, tunaendelea na usimamizi. Sisi kama chama kwa kweli tuko vizuri. Kuna kasoro mbalimbali ambazo zilionekana, baadhi ya miradi kutokukamilika kwa wakati, lakini pia kuna baadhi ya kasoro ambazo tumezikuta miradi ile inakuwa haijakidhi viwango. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ametoa maelekezo, nafikiri maelekezo yale tutayasimamia, lakini pia tutayafanyia kazi.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbogwe Laurent Albert Karugaba alipotakiwa kutolea ufafanuzi changamoto zilizobainika katika miradi mbalimbali, alikataa kuzungumza chochote kuhusiana na miradi hiyo. Hata hivyo, wajumbe hao waliridhishwa na taarifa ya utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa huduma ya maji safi mjini Masumbwe unaotekelezwa na GEUWASA kupitia mfuko wa maji wa Taifa National Water Fund unaogharimu shilingi milioni 822.087 na kupitisha kwa kauli moja kuwa mradi huo pekee ndio unaotekelezwa kwa kiwango na kumtaka meneja wa GEUWASA kukamilisha mradi huo.
Aidha, mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Deep Construction Company ambaye tuliingia naye mkataba tarehe 6 Januari 2023 na utekelezaji wa mradi ulianza tarehe 25 Mei 2023 mara baada ya kupatikana kwa msamaha wa kodi almaarufu kama VAT exemption. Muda wa utekelezaji mradi ulikuwa ni miezi 6 na mradi utarajiwa kukamilika tarehe 20 mwezi wa 11 2023, lakini haukuweza kukamilika kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zipo pale chini nitazieleza. Lengo la mradi lilikuwa ni kuongeza na kuboresha upatikanaji wa maji ya huduma ya maji safi katika maeneo yaliyokuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma hiyo ambayo ni Nyakasaruma, Mzambarauni, Kilimahewa, Kagri na maeneo ya Nyakafulu na Shenda, kwa sababu mtandao unarudi mpaka kule mjini. Aidha, Kukamilika kwa mradi huu kulilenga kuongeza upatikanaji wa maji kutoka lita 400,000 kwa siku hadi kufikia lita 400,000 kwa siku na ulilenga kuhudumia wakazi wapatao 7,200. Gharama za mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu baada ya kutangazwa zabuni ulikuwa na thamani ya shilingi milioni 822 na 87,327.4, ambapo hadi kufikia tarehe 26 mwezi wa tatu hakuna malipo yote ambayo yalikuwa yameshafanyika kwa mkandarasi wa mradi huu. Kazi zilizopangwa kutekelezwa, kulikuwa na ujenzi wa nyumba ya pampu na fence katika eneo la chanzo hapa Nyakasanguma, ambapo chanzo kina urefu wa mita 105 na kina uwezo wa kuzalisha lita 20,000 kwa saa. Pia moja ya kazi nyingine ilikuwa ni ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita 150,000 ambao lipo katika mnara wa mita 9. Ujenzi wa mtandao wa bomba za kusafirisha maji kutoka eneo la kisima mpaka eneo la tenki kilomita 5.5. Ujenzi wa mtandao wa kusambaza maji kilomita 15.6 kwa maeneo ambayo yalilengwa kunufaika na mradi huu. Lakini pili, ukamilishaji na uwekaji wa miundombinu ya kisima ikiwemo kufanya pump test pamoja na kufunga mfumo wa pampu, ununuzi na usimikaji wa transformer pamoja na ujenzi wa njia kuu ya mkondo wa umeme ambayo ilishaanza kama nguzo tunavyoziona. Utekelezaji mpaka Januari 2023, mkandarasi alikuwa ameshatekeleza kazi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa tenki kubwa la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita 150,000 ambayo alitekeleza kwa awamu ya kujenga reza ile yote ambayo ni asilimia 40. Kazi ya uwekaji wa miundombinu ya umeme eneo la chanzo na utekelezaji umefikia asilimia 50. Ujenzi wa nyumba ya pampu na fence katika eneo la chanzo umefikia asilimia 90. Pia alianza uchimbaji wa mtaro kwa ajili ya kulaza bomba kuu za kusafirisha maji kutoka eneo la chanzo mpaka eneo la tenki ambao ulikamilika kwa asilimia 96. Kwa ujumla mradi wote ulifikia asilimia 40. Kazi zilizopangwa kutekelezwa ziliweza kukamilika kwa wakati kutokana na changamoto zifuatazo kama nilivyoeleza. Kwanza ni kuchelewa kwa msamaha wa kodi ambao kutokana na changamoto za kimfumo ulichukua muda mrefu mpaka akapata msamaha wa kodi ambao unamwezesha kununua vifaa vya ujenzi kama simenti, nondo na vitu vingine. Lakini pia kuchelewa kwa malipo ambapo mkandarasi aliomba malipo mwezi Agosti mwaka jana, lakini mpaka sasa bado fedha hizo hajalipwa. Kwa hiyo kuna jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kwa ajili ya kuweza kupata.
Nikiripoti kutoka Kasosobe yalipo makao makuu ya halmashauri ya wilaya Mbogwe mkoani Geita, Anthony Solo, S News TV.